Inawezekana pia nawe ukawa ni mmoja katika watu ambao wanahitaji kujua sababu za kwa nini wanakuwa na saratani ya shingo ya kizazi, hasa kwa wanawake au kwa binti aliyekwisha tayari kuanza kushiriki tendo la ngono au tendo la kujamiiana. Itambulike kwamba sababu kubwa inayowafanya watu waweze kuwa na hii saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake ni yule mwanamke yeyote ambaye tayari ameshakwisha anza kushiriki tendo la ngono au tendo la kujamiiana, basi ujue uko kwenye riski zaidi ya kuweza kupata tatizo hili la saratani ya shingo ya kizazi. Kwa maana kwamba saratani ya shingo ya kizazi haimpati mtu ambaye hajawahi kushiriki tendo la ndoa. Kwa maana kwamba lazima ili uweze kupata saratani ya shingo ya kizazi ni lazima uwe tayari umeshawahi kushiriki tendo la ngono au tendo la kujamiiana. Lakini mbali na hivyo, kumekuwa na sababu nyingi ambazo huwa zinapelekea wanawake kuweza kupata saratani ya shingo ya kizazi. Moja ya sababu hizo ni kama hizi zifuatazo. Moja, kuwa na kirusi aina ya Human Papilloma Virus. Kirusi hiki huwa kinaambukizwa kwa kuhamisha kutoka kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke, na hasa kwa mwanaume ambaye amekuwa na wapenzi wengi au mwanamke ambaye ana wapenzi wengi, basi yuko kwenye hatari zaidi ya kuweza kupata kirusi hiki. Hivyo wote unaowasikia na saratani ya shingo ya kizazi, basi ujue kisa kirusi hiki ndicho ambacho kimesababisha wanawake hao kuweza kupata maambukizi hayo ya saratani ya shingo ya kizazi. Sababu ya pili, kuanza ngono au kufanya ngono katika umri mdogo. Na ndio maana tumekuwa tukipaza sauti kupinga wanawake au mabinti kuanza kushiriki tendo la ngono kwa umri wao mdogo. Kwa maana kushiriki katika ngono katika umri mdogo unajiingiza katika hatari kubwa inayoweza kupelekea kuweza kupata saratani ya shingo ya kizazi. Itambulike, binti aliyekuwa chini ya miaka 18 si rahisi kuruhusiwa kuweza kushiriki tendo hilo, kwa maana kwamba unaposhiriki unaruhusu virusi hivi kutoka kwa mwanaume vihamie kwako. Kwa hiyo ni vema ukasubiri umri ufike ndivyo upaswe kushiriki tendo la ngono, na sio kufanya tendo la ngono kama sehemu ya maisha yako, bali ni sehemu ya uzazi tu. Tatu, kuwa na shirika wengi au wapenzi wengi kingono. Wako watu wengi kwenye hatari zaidi ya kuweza kupata saratani ya shingo ya kizazi, hasa wale ambao wamekuwa na wapenzi wengi, yaani mpenzi zaidi ya mmoja. Kwa nini tunasema sababu hii inakuwa ni kubwa zaidi? Kwa sababu wanaume asilimia kubwa ndio hubeba kirusi kile na kwenda kukipeleka kwa wanawake. Hivyo unapokuwa na wapenzi wengi, maana yake unakuwa kwenye hatari zaidi ya kuweza kupokea kirusi hiki, na ndipo kinaanza kutafuna au kushambulia mlango wa kizazi au shingo ya kizazi. Nikukumbushe tu kwamba kirusi hiki kinapoingia kwenye mlango wa shingo ya kizazi hakianzi kushambulia moja kwa moja, ila kinawaza kukaa pale, na ndipo kinasababisha kinga zako za mwili kuweza kushuka, na pindi kinga zitakaposhuka, basi kirusi hiki kinaweza kuwa na madhara zaidi kwenye mlango huo wa kizazi. Nne, upungufu wa kinga mwilini, hasa wenye maradhi ya muda mrefu ikiwemo kisukari, maambukizi ya virusi vya ukimwi, kansa ya ngozi na maradhi mengine ya muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu kinga inapokuwa imeshuka, kirusi hiki kina uwezo wa kujizalisha zaidi na kina uwezo wa kuwa na madhara zaidi pindi kinapoonekana kinga yako ya mwili imeshuka. Lakini kuna baadhi ya wanawake wanakuwa na kirusi hiki aina ya Human Papilloma Virus, lakini kisiwashambulie kwa miaka ya karibuni bara, kwa sababu kinga zao za mwili zinakuwa ziko imara. Hivyo inapotokea tu kinga ya mwili imeweza kushuka, basi virusi hizi huweza kushambulia zaidi na wanawake wengi huanza kuonyesha dalili ya kuwa wao wameanza kupata saratani ya shingo ya kizazi. Hivyo ni vizuri zaidi kuwa unajichunguza afya zako mara kwa mara ili kuweza kutambua maradhi gani ambayo ni hatari zaidi yanaweza kushambulia njia yako ya mlango wa kizazi. Tano, kukosa kinga mapema katika umri wa kisichana, yaani miaka 14. Kumekuwa na chanjo mbalimbali zikitolewa kwa ajili ya kuweza kukizuia kirusi hiki kisiweze kushambulia zaidi mlango wa kizazi, na hasa kwa mabinti ambao wameshaweza kufika miaka 14 na kuendelea. Hivyo serikali ya Tanzania na pamoja na serikali za kimataifa huwa zinahamasisha na kutoa elimu zaidi kuhusiana na matumizi ya kinga ya aina ya kirusi cha HPV. Kwa maana kwamba wako wasichana wengi wanaoko ambao sasa hivi ni madada, Wengi hawajabahatika kupata chanjo hii, hivyo wako kwenye hatari zaidi ya kuweza kupata saratani ya shingo ya kizazi. Sita, kutokufanya uchunguzi wa afya mapema. Kumekuwa na kasumba ya wanawake wengi kuweza kushindwa kufanya uchunguzi wa afya zao mapema mara wanapohisi dalili ya maradhi yoyote hutokea, ikiwemo uchafu ukeni, miwasho na kuuma mgongo mara kwa mara au kupata hedhi wakati hedhi umeshamaliza au kukoma. Hivyo unapoona mabadiliko ya aina yoyote, ni vizuri kwenda hospitalini kwa uchunguzi zaidi. Pengine saratani inaweza imesha kushambulia kwa miaka yote, lakini kadri unavyozidi kukaa na maradhi ndivyo saratani huanza kuonyesha dalili zake mapema. Usiache kufuatilia video inayofuata kwa sababu nitakufundisha dalili za wewe kuweza kutambua aidha una saratani ya shingo ya kizazi au rafiki yako ameanza kuonyesha dalili za saratani ya shingo ya kizazi. Gonga subscribe, comment and share.